Sana na alifuatilia sana vipindi vilivyokuwa tunavifanya. Sasa hiki kipindi chetu na sisi tukifuatilie sana, kwa sababu hiki kipindi njoo mna majibu ya matatizo yako. Mwiki kipindi njoo mna mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo ukikichezea hiki kipindi utakuwa hukufanya ibada leo. Haleluya. Kwa majina, huduma yangu mimi ni apostle, ni mwanzilishi wa huduma. Kifaransa tunasema fondateur, mtu mwenye kutia misingi ya kanisa, mwenye kutia mwanzo wa huduma. Alafu cheo yangu ni askofu, kwa sababu huduma ile nimeanzisha imeshajaa makanisa. Sasa ninaiangaliza, ninaiangalia, ninaisimamia. Kwa hiyo ukiniita askofu uko vizuri, ukiniita aposto uko vizuri. Haleluya. Najua leo jina ya aposto imechafuka. Hasa kwa Tanzania sitaki sana kuwa naitumia hii jina, kwa sababu maaposto wengi ni matapeli, wanyang'anyi, watu wasioeleweka. Ila ukifika Kongo watakwambia ule ni aposto. Ila maaposto wa Bwana wapo wanaosimama vizuri, wanayotia misingi ya Mungu kabisa, ambao hawajachanganyikiwa wapo. Haleluya. Unajua huduma inatembea pia na umri. Unajua miaka ninayo hapa, ninakuwa mtu mzima, sitaki tena kupiga ngumi hewani. Paulo alisema sitaki nipige tena hewani, nikipiga iangushi. Na sitaki tena nikataliwe baada ya kuwahubiri wengi. Hapa tunatoka mbali, tunaanza kuteremka, sio muda wa mzazi. Ni lazima tuache jina duniani. Haleluya. Kwa hiyo kama wale watafanya mambo ya kitoto kitoto wakitumia jina kubwa ya mtume, tunawaacha, ila sisi tunataka tuache jina. Kaniongezea sauti kidogo, nina shida ya sauti. Naitwa Mchaguliwa. Jina langu ya kitambulisho ni Mchaguliwa, na jina la babangu ni Kasekela, na jina langu la kizungu ni Bienvenu. Haleluya. Bienvenu ni jina la Kifaransa, maana yake ujio mwema. Swahili bienvenu, tunakutakia ujio mwema. Kwa hiyo nina jina nzuri kabisa, maana kuna watu wengine wamefungwa na majina, waliwapatia jina ya mateso, na ukiwaangalia ni wa mateso kweli, ila mimi nilipewa majina mazuri, Mchaguliwa wa Bwana. Kasekela maana yake kanaume kenye kanakomaa, kenye kako vizuri, kenye yale akana makosoro. Kama ni makosoro, mabiswahili yenu nayo tuko kama tuko tunakosea mnatusamehe, tulivya kujifunza. Haleluya. Sisi unajua lazima uwe mnatupa pole. Naambia hata wa Kenya na sehemu yote Tanzania, maana nimetokea Kongo nikapita Kenya, kafanya huko huduma, alafu nikaja nilikuwa Babati mpaka hivi niko hapa. Ila nilikuwa na mwaliko wengine tena wiki ijayo nirudi Babati, ila Bwana amekataa. Bwana amenionyesha njia ya nyumbani moja kwa moja. Nikamwambia usiku wa leo kwamba muweke wakati mwingine. Misheni yangu inamalizikia hapa. Haleluya. Nataka sasa nikamuone Mungu akanilipe misheni niliyofanya. Kwetu ni Kongo kabisa, niko Mkongomani asilimia 100. Na haitatokea siku nitabadilisha uraia, hapana. Niko Mkongomani, nitakufa Mkongomani. Haina siku utasema niombe raia ya Tanzania, haitatokea. Siku mtumishi mmoja akaniambia, omba uraia wa Tanzania. Nikasema, Mungu alilizana Mkongo, alijua sababu gani ya kuifanya hiyo Mkongo. Kwa hiyo nitabaki na uraia ambayo alinipa Mungu. Hata nikikaa Tanzania, nitakaa Tanzania kama Mkongomani. Haleluya. Napenda sana uraia wangu na mimi naipenda sana nchi yangu.
Pamoja na shida, vita, ila ile matatizo na vita ya nchi inatusaidia kuwa karibu ya Mungu sana. Haleluya. Na nitamwalika mchungaji atafika Kongo, mtamchangia nauli. Ni 300,000 tu, akitoka hapa atafika. 300,000 atafika. Mengine tutafanya sisi. Atakuja kuwaambia tabia ya Wakongo. Sisi ni watu wazuri, tunajua kupokea wageni na tuko vizuri kabisa. Usitishwe kusikia kuna vita, ile mavita iko porini, hata sisi wenyewe tunaiona kwenye TV. Mjini tuko vizuri na kila kitu kimeitika na kila kitu kimeenda sawa. Alafu kiroho Kongo kuna uamsho mkubwa sana, maana ile vita, ile matatizo inawafanya kila mtu asimame vizuri na Mungu. Na Mungu akikuita kama mtumishi, hakikisha una vitu vya kimungu ndani. Watu waje kwako wamuone Mungu. Wasipoona Mungu ndani yako, kama utakuwa wa nyimbo za tenzi ya rohoni, huko haupati mtu. Kule wanataka mtu ambaye atamuonesha Mungu wazi. Haleluya. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kunikaribisha. Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukamkaribisha kumbe kumpokea malaika. Leo usiku nilipokuwa nimeomba, nimepokea maneno mengi sana kumuhusu yeye na mama wa kwake na kulihusu kanisa. Haleluya. Ila wakati mafuta ya Bwana itashuka kutoa ule unabii, nitautoa. Ila kwa hapa tunaanza na neno la Bwana. Leo nitazungumzia juu ya uwezo uliomo kanisani. Uwezo uliomo kanisani. Uwezo, mna neno kuweza. Uwezo, mna neno kuweza. Mna neno nguvu na mna neno mamlaka. Kwa hiyo uwezo uliomo kanisani, ndani ya kanisa kunakuwa uwezo fulani au kunakuwa nguvu fulani au kunakuwa mamlaka fulani ya kimungu inayotenda kazi ndani ya kanisa. Kanisa lenyewe ni nini? Kanisa ni mkusanyiko wa waamini, na kunakuwa aina tatu ya kanisa. Kanisa la kwanza ni kanisa mtu. Mtu, wewe ni kanisa la Bwana. Ni mtu ambaye ameokoka, amempatia Yesu maisha yake, amemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa kweli, pana kwa unafiki. Alafu tena ni mtu ambaye anatunza Roho wa Mungu ndani yake. Nilisema kwenye semina, utajuaje kama una roho ya Mungu? Ni wakati neno la Mungu linapotolewa ndani yako mtakuwa furaha. Ukisikia ndani yako wanapotoa neno, ndani una furaha fulani, una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio mpaka ujazwe utabiri. Ndio maana unakuta wengi wao wanafanya vitu fulani fulani, waone eti ana roho. Unaweza kuwa umetulia na una Roho Mtakatifu. Haleluya. Nikasema Maria alipomsalimia Elizabeth mama wa Yohana, alikuwa na mimba. Salamu ya Maria ilimtingiza Yohana ndani ya tumbo, kitoto kilirukaruka ndani ya tumbo. Nikasema mtu akiwa na Roho Mtakatifu, neno linapotolewa, Roho atarukaruka ndani yake, Roho atachangamka ndani yake, Roho atafurahi ndani yake, kama Yohana alivyofurahi ndani ya tumbo ya Elizabeth wakati mama yake alipopokea salamu ya mchaguliwa wa Bwana. Mko mnanielewa vizuri? Kanisa la kwanza nimefasiria. Kanisa la pili ni kanisa la mahali. Kanisa la mahali ni mkusanyiko ya watu waliomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa ndani ya hilo kanisa mnakuwa wanafiki, Na kunakuwa wa kweli walioamini kwa kweli wamo. Hiyo ni kanisa la mahali. Mnakuwa mchawi, mnakuwa mzinzi, mnakuwa mwizi, mnakuwa mnafiki, mnakuwa mtu wa tabia mbaya akawa ndani, na mnakuwa watakatifu wakawa ndani. Hiyo inaitwa kanisa la mahali. Na mchungaji wa hiyo kanisa ni mtu kama vile mchungaji Abel, sio mchungaji wa kanisa mwili wa Kristo, ni mchungaji wa kanisa la mahali linaloonekana kwa macho ya mwili. Na kanisa mtu anayemuona ni Mungu. Unaweza ukamwona mtu usoni ni mnyenyekevu, kumbi ni mshirikina. Kwa hiyo kugundua kanisa mtu ni siri ya Mungu. Ni Mungu mwenyewe ndio anawajua hapa, ule ni wangu, yule ni wangu, yule ni wangu. Ila yeye anawaona wote. Ni mchungaji wa mahali, kanisa la mahali. Mnanielewa? Na kanisa la tatu ni kanisa mwili wa Kristo. Kanisa mwili wa Kristo ni watakatifu wa dunia nzima, Wakristo wa dunia nzima, wa madhehebu yote, wale wanayomcha Mungu, wanayongojea kunyakuliwa kwa kanisa. Kwa hiyo wale ndio kanisa mwili wa Kristo, na mchungaji wa hilo kanisa ni Yesu pekee. Haleluya! Ndio mchungaji wa hilo kanisa kubwa. Sasa utofauti wa hizi kanisa tatu, niko kukiingilio. Niliwaambia kwamba mimi ili unielewe wakati nitaenda mpaka unielewe kukiingilio. Ndio maana wakati wa kiingilio naendaka taratibu sana ili niunganishe kile kenye mliniambia jana nimesahau. Eh? Niweke ndio tunyoke vizuri. Utofauti wa hizi kanisa. Kanisa mwili wa Kristo ni kanisa la watakatifu, ni kanisa la wacha Mungu, ni kanisa ya watu waliookoka, watu wanayofua mavazi yao usiku na mchana. Bibi harusi wa Yesu Kristo ndio pale Yesu anakuja kuchukua. Atakuwa nao miaka 7 hewani, miaka 3 na nusu itakuwa miaka ya kuwafanyia sherehe. Hiyo sherehe itaitwa sherehe ya Bwana Kondoo. Itakuwa kondoo sherehe ya Yesu na watakatifu kutupanguza machozi na kutufurahisha. Itakuwa sherehe itachukua miaka 3 na nusu. Na atakayeandaa hiyo sherehe sio sisi, ni Yesu Kristo Bwana wa kanisa. Na watakayohudumia hiyo sherehe ni malaika, ndio watakuwa wanatuhudumia, tunatulia pale na mume wetu. Haleluya. Kwa hiyo tofauti ni nini? Lao Kristo ni watakatifu. Kanisa la mahali haliwezi kuwa takatifu. Haliwezi kuwa takatifu kwa namna gani? Linapokea watu wa kila aina. Siku moja nilikuwa ndani ya kanisa, nasikia mhubiri mchungaji anasema, mimi afadhali nibaki na watu wachache ambao wataenda kwa Mungu kuliko na watu wengi. Nikaona ajui kazi ya kanisa la mahali. Kazi la kanisa la mahali njoo linawapokea wapagani na linawafanya wawe watakatifu. Kwa hiyo hawataondokea nje, hawatabadilikia nje, watabadilikia ndani ya kanisa ya mahali. Ndio maana Biblia inasema muache magugu na ngano vikae. Siku ya mavuno Bwana mwenyewe atachagua. Haleluya. Kwa hiyo sisemi uendelee kufanya dhambi ukiwa kanisani, lakini nakwambia kanisa la mahali linapokea wenye dhambi. Sisi sote tulikuwa wenye dhambi, tukaja na dhambi yetu kanisani. Tulipofika hapo kanisani ndio tukatengenezwa kutokana na nguvu zilizomo kanisani. Ndani ya kanisa kuna nguvu ya kupokea wapagani na kuwafanya kuwa Wakristo na kuwafanya kuwa wafuasi wa Yesu. Sasa ukisema huwataki, haujui wajibu wa kanisa. Ndani ya kanisa kuna nguvu iliyotufanya sisi tuache mambo ya mwili tuingie kwa mambo ya roho. Hatukuja hivi kwa Bwana.
Wengine walikuja na madawa, anavaa, kufika kanisani anatoa, anafanya sala ya toba, anaokoka. Sasa wewe ukisema tu wale tu walio tayari njoo waende, hapana. Yesu mwenyewe alifuata watenda dhambi. Kwa hiyo kama uko mwenye dhambi uko hapa, unaneemika kubadilika, na ukishindikana ndani ya kanisa una mikoshi, afadhali ujinyonge. Kwenye sisi tuliwezekana. Mimi nilikuwa shindikana, nina maalama hapa, majeraha ya kipagani, ya mipanga, ya visu. Nilikuwa mtenda maovu kweli, nikashindikana. Mwaka wa 84 kule kwetu kulikuwaka vita. Mzee wangu mimi wa kunizaa akanichukua akaenda kwa kanali wa jeshi, akanipanga, akamwambia huyu kijana wangu umchukue umuingize jeshi na umpe silaha na nguo, alafu umtie kunama ya kwanza. Nataka nisikie amefariki. Masikio yangu mkusikia. Alishindwa na mimi, lakini nikaenda kanisani. Haleluya! Kanisa ikaniweza. Sikupigwa fimbo, sikupewa malipizi. Neno likatusafisha. Ndani ya kanisa kuna nguvu. Kwa hiyo ni neema kufika kanisani. Maisha yako itabadilika, akili yako itabadilika, hata hali yako ya kuwaza itabadilika, hata hali yako ya kiuchumi itabadilika. Mimi wakati nilikuwa mpagani, ukinipa suti nitavaa, itaniharibia mambo yangu, maana niko na mambo inabidi niruke, inabidi niingie dirishani. Sasa na suti. Kwa hiyo inabidi niwe na mavazi ambayo sio ya heshima, ambayo nikitaka kuruka naruka. Sasa ukishakuwa na mavazi sasa hivi utaruka tena dirishani? Eh? Angalia Yesu ndani ya kanisa muna nguvu. Haleluya. Tukisoma tusome kwanza maandiko. Kuna andiko hapa. Tusome kwanza ile andiko alafu tuendelee. Soma kwanza Mathayo 16 mstari wa 16 hadi 18. Karibu msomaji. Tusome kwanza Mathayo 16, 16 hadi 18. Karibu kwa kusoma.
Mathayo 16:16 hadi 18.
Sawa.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Sema amen. Yesu alitaka ajue kupitia wanafunzi wake. Watu wao wanasema huko nje ni nani? Ushuhuda wake wa nje. Kamwambia ushuhuda wako wa nje uko vizuri tu. Wanasema Yeremia, wanasema Yohane, wanasema ni nabii, yani huko wanakushuhudia tu kama mtu wa Mungu. Akasema sasa mnasema mimi ni nani? Petro akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia damu na nyama havikukufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye anayekufunulia. Kanisa la Bwana, kumjua Kristo ni kufunuliwa na Mungu. Siku moja nilikuwa na muhadhara huko, nikutana na wandugu zetu wanasema Kristo hana Mungu. Mimi niliwakubali kwa sababu niliwaelewa juu Petro alifunuliwa na Mungu, Yesu ni nani. Sasa wao watafunuliwa na elimu dunia, ni Mungu awafunulie. Wakasema ule ni mtu alikula, alisikia njaa, alisikia maumivu, alilia. Nikasema nyinyi mumemjua ameisha kuwa mtu, ila sisi tumemjua hajakuja duniani. Mwanzo alikuwepo Neno, Neno alikuwa pamoja na Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Vyote viliumbwa.
Inasema, naye huyo neno ya Mungu akafanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo wakati neno alifanyika mwili, wao hawakujua kabla afanyike. Wao walijua amesha kuwa mwili, ila sisi tuna siri, hajafanyika mwili, angali neno. Alipofanyika mwili, sisi hatukuona mwili, sisi tuliona neno la nani? La Bwana. Kwa hiyo wao wanaona mwili, tusiwalaumu. Kitabu chao akiwapi mwanzo wa Yesu kuwa mwili. Haleluya! Ila sisi tunajua neno la Mungu na Mungu ni kitu kimoja. Lile neno linafanyika mwili. Hii neno yangu nikiweka ndani ya CD ni nini? Sasa wao wanaona CD, hawaoni neno, hawaoni mwenye neno. Kwa hiyo Yesu wakimjua mwali ya mwili ni mtume, ni mtu, tuwaelewe. Ila sisi tunajua kabla hawe mwili ni nani. Ni mfano wakamate maji waweke ndani ya fridge, inageuka jiwe. Mimi niliyeweka tajua hii ni maji, inageuka jiwe. Lakini mtu ambaye ajue amekuta jiwe atasema hii ni jiwe. Haleluya! Lakini sisi tunajua ni maji imegeuka jiwe. Kwa hiyo Yesu ni neno imegeuka mwili, na neno ya nani? Ya Mungu. Sisi hatuna huku upande ameshageuka, sisi tuko upande kabla afanye nini? Ageuke. Shangilia. Wewe umejaliwa neema, Bwana amekufunulia. Kwa hiyo Yesu akatoa siri. Ukimjua Kristo kama nani, atakupa siri yake. Ana siri, yeye mwenyewe ni siri. Akafungua siri kwa mtu aliyemjua, akasema nitajenga kanisa langu ambayo malango ya kuzimu haitaishinda. Akatoa maono. Maono sio ya kumpa kila mtu. Maono umpe mtu anayekuamini, umpe mtu anayekujua vizuri. Maana ukimwambia Mungu amenipa maono, kama hakuamini atacheka, atadharau. Kwa hiyo Yesu alipomjua ni mwana wa Mungu aliye hai, akawapa sasa maono yake. Haleluya! Nitajenga kanisa, malango ya kuzimu haitaishinda. Kama kuna neno malango ya kuzimu ishinde kanisa, maana yake malango ya kuzimu ina nguvu fulani. Ukisikia kuna kushindana, maana yake kuna nguvu mbili. Yesu akasema malango ya kuzimu haitashinda kanisa. Maana yake malango ya kuzimu ina nguvu na kanisa ina nguvu, ina nguvu. Ni nguvu mbili, ila Yesu anasema yangu nguvu ya kuzimu haitashinda kanisa. Kwa hiyo ndani ya kanisa kuna nguvu isiyo ya kawaida. Ndani ya kanisa kuna uwezo usio wa kawaida. Watu wamejenga manyumba, wameweka vyuma ndani, upepo umekuja, tetemeko inakuja, inaweka chini. Lakini kanisa, hata upepo, hata tetemeko, hata nguvu ya kuzimu, mwisho wa nguvu ndio maana yake haitatingiza kanisa. Maana misingi ya kanisa ni misingi ya nguvu sana, hautaipata duniani. Ni misingi ya kiroho, ni fumbo, ni siri ya Bwana. Haleluya. Kazi mbili ya nguvu ya kuzimu ambayo haiwezi kushinda kanisa. Kazi ya kwanza ya nguvu ya kuzimu ni kuwazuia watu, kufunga mioyo ya watu wasimjue Mungu wa kweli, kuwafunga, kuwatesa, kuweka magumu juu ya watu ili washughulike sana na magumu yao kuliko kushughulika na kumtafuta Mungu. Ndio nguvu ya kuzimu. Kazi ya pili ya nguvu ya kuzimu ni kuharibu au kubomoa au kuvunja kazi ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu kazi yake ndiyo hii ya kuokoa, ya kubadilisha watu, ya kuwafanya watu wawe wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo nguvu ya kuzimu ina mission ya Haleluya. Mchango wako hapa ni ameni tu. Ameni maana yake nakubali. Ndio. Maneno ya Mungu yanapotolewa ni lazima tuseme amina. Maana ni maneno ya kweli, ya kweli. Tuitikie amina, ni kweli, ili ivae mwili ndani yako, ili ifanye kitu ndani yako. Unaposema amina, inatumika mu maisha yako. Hautaki itumike. Kutumika ni kuikubali kwa njia ya kusema amina. Bwana asifiwe. Njoo kazi mbili ya nguvu ya kanisa. Ya nguvu ya kuzimu. Kazi ya nguvu ya kanisa ni kuwatoa watu. Inapatikana katika kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza. Unabii unasema, Roho wa Bwana ni juu yangu, Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuwaweka huru walio mateka, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Sema amen. Kwa hiyo kazi ya nguvu ya kanisa ni kubomoa utawala wa shetani kwa watu, kuwatoa watu katika giza, katika mateso, katika kugandamizwa, katika vifungo. Watu wengine unakuta wana mashetani inakaa ndani yao, haitatoka isipokuwa kanisani. Anapofika kanisani, tunabomoa, tunatosha, anawekwa. Haleluya. Kuharibu kazi za shetani, kuharibu mipango ya shetani kwenye maisha ya watu. Na kazi ya pili ya nguvu ya kanisa ni kuwabadilisha watu, kubadilisha maisha ya watu kiroho, kubadilisha maisha ya watu kimwili, na kubadilisha maisha ya watu kiuchumi. Tingize huyu amelala. Melala. Haleluya. Kazi ya pili ya nguvu ya kanisa ni kubadilisha maisha ya watu. Msione tu hii jengo hii, hapana. Ndani ya hii jengo, ndani ya huyu umati mna nguvu fulani iko humu inayotenda kazi. Kama tuioni kwa macho ya mwili, tunaona kupitia maisha ya watu. Walikuja walevi, wanaacha ulevi. Walikuwa waivi, wanaacha. Wanakuwa wanyenyekevu kwa Bwana, wanakuwa wacha Mungu. Ni nguvu iliyomo kanisani. Unajua jinsi uko hapo, haukukosa kazi ya kufanya. Ila kwa nini uko hapo na kuja kanisani? Mwanzo ulikuwa uji kanisani, ni ulipokuja kanisani ulikutana na nguvu fulani zikakubomoa, zikakuweka huru, zikakubadilisha akili yako, mawazo yako, na kukufanya uwe mwanafunzi wa Yesu au kukufanya uwe mnyenyekevu kwa Bwana. Sema amen. Kwa hiyo watu wengi wametengamana. Mimi nje ya kanisa nilikuwa sina akili. Wakati nilifika kanisani nilikuja kuona kumbe sikuwa na akili. Kuko watu walio nje ya kanisa hawana, mimi sikuwa najua kutunza pesa. Mimi nilikuwa nikipata pesa kama ziishi, usingizi hauji. Hii usingizi kulala mpaka ziishe ndio usingizi unakuja. Sikuwa na akili ya kujua kulinda pesa, ya kujua kujiongoza, ila nilipokuja kanisani mpaka na akili imebadilika. Nilikuwa nikipata pesa nakuwa kama kichaa. Kuko watu wa namna hiyo, akipata hela anakuwa mwingine. Leo ninazo ile kidogo ipo, ila niko na ichana kwa akili timamu, niko na ila na akili yangu yote, na mimi najua hii imeenda hivi, imeenda hivi. Kuna watu wanaweza kupata hela, ajui zimeishaje. Nilikuwa na hela jameni, sijui zimeisha namna gani. Ule mtu yuko na akili sana. Mtu mwenye kulikuwa na akili apate hela ajui, asijue jinsi zimeisha. Hela. Anakuambia sijui zimeishaje. Hela. Ile akili sikuwa nayo mimi. Ila leo ninayo, nitakwambia nilifanya hiki, nilifanya hiki, nilifanya hiki. Mpaka kama ni 200,000 nitakwambia mwanzo mpaka mwisho. Nitakwambia nilinunua hiki, Hiki utafanya.
Nje ya Yesu ile akili haikuwa. Ilikuwa akili moja, maana yake kama unachanganyikiwa, ela iko na kuongoza, inakutoa kwenye mtaa wenu inakupeleka mtaa wengine. Wiki ikiisha
Unapata sasa akili ya kurudi kwenye mwanaume amerudi.
Zimeisha hapo, mwanaume amerudi. Zikiwa niko mkali mkali, mabega ni juu, sina lazima ya mtu.
Zikiisha kuwa mpole. Bwana asifiwe. Ndugu, habari gani?
Unamkaje hapo?
Ana hela huyu. Zimeisha hapo.
Kuna baba akipata hela anakuwa mkali nyumbani, akikuta kama ni kijiko, angalia nani ameweka. Wanawake wa kijijini hao.
Tulikuwa na mmoja mfamilia yetu, siku anapokea mshahara,
jasho iko inamtoka. Kama ana hela, moyo unaanza kupiga mbio mbio. Ele kwa kwa malaya. Wai. Jasho, jasho, jasho.
Mume wake anapokea, ulipokea.
Yaani mke wake alikuwa anamjua tu, akiona jasho namtoka sana,
anakuja kumfuko kumkuta ilikuwa na hela.
Yaani moyo umebadilika mapigo. Yaani kichwa kimebadilika. Haeleweki, nasimama pale na nimesahau. Vipi?
Huyu atakuwa na hela huyu.
Zikiisha, nipe jacket, nasikia baridi, nipe jacket. Anakuwa mpole, anakuwa mapenzi ya uongo uongo. Akipata hela, yani yeye mke wake kabisa distance.
Kuna mazoea.
Hii siku mimi niko najisikia sitaki hata mtu
kuniongelesha. Huyo ana hela. Mke wake anasema mimi nimeshamjua huyo. Ukimwona hivyo ana hela, subiri iishe, atarudi mtu.
Kweli kisha kuisha merudi mtu wapi?
Haleluya.
Lakini ndani ya kanisa tumebadilika, akili imebadilika, mawazo, uokovu sio nje, mabadiliko ya kiakili, ya kifikra, kumjua Mungu, kumtukuza Mungu, kumnyenyekea Mungu, kumpatia Mungu. Ile mawazo hatukuwa nayo nje ya kanisa. Watu walio nje ya kanisa wanasema sisi tunafungua makanisa ni kutafuta hela.
Hawasemi hivyo.
Wanatafuta hela. Unaona ile mawazo tulikuwa nao sote ni mawazo ya nje ya kanisa. Ukishaingia ndani ya kanisa watakutengeneza, utaelewa kazi ya kanisa. Mtu mmoja anasema, wewe kuna makanisa Mimi sina wewe hauna lazima ya hela.
mnatafuta hela.
Sina kuona kama ngoma unaanza kiti kiti.
Na Mungu kama wewe
unapata hela. Pima kwanza. Wewe unapata hela 2000 uipate, jasho inakutoka na unajua tu njia nyepesi. Tafuta ngoma, tafuta eneo, anza kanisa.
Kama hutaikimbia, utaiacha
mpaka Mungu akuite. Lakini mawazo na akili ya watu wa nje wanasema tunatafuta pesa, ila wewe uliye ndani, sisi tunatafuta pesa. Unaona akili mpya umepata ni kanisani. Unajua hawa wanatafuta mioyo ya watu.
Bwana awabariki.
Kazi ya kanisa ni kufanikisha maisha ya watu. Kama ulikuwa upati hela, utapata hela. Kama ulikuwa hujajenga, utajenga. Kama ulikuwa hujanunua gari, utanunua. Huku tulikuja tutapata na mafanikio ya kimwili. Mimi tangu niokoke papa, napataka hela. Mambo yangu nikifanya inaenda, nikifanya business yangu inaenda. Yaani mambo yangu hamna giza tena. Mambo yangu yote yako sawa. Nina kibali, sina mikoshi, sina laana. Kila mtu akiniona ananipenda. Kuna hela napewaka sijaomba.
Unasuka tu zinaingia nini? Mtumishi 100,000 hiyo kusaidia. Hela inaingia.
Ila mwingine laki anaitumikia mwezi. Mwezi kila siku naenda Ila mimi sisi laki ni hela ndogo sana.
njoo mpe laki. Kwa yeye, kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Ndani ya kanisa Pazuri. Mimi mwenyewe ninashuhudia, mimi nakwambia nahubiri ushuhuda ambao nimeishi. Nje ya Yesu najua na ndani ya Yesu najua. Ndio maana nakwambia hivi, umefanya hatua ya kuingia kanisani, maisha yako itaongoka, maisha yako itabadilika, akili itabadilika, mawazo itabadilika. Utaona, utaona,
Utaona, sema nitaona ndani ya nyumba ya Mungu. Ndio maana Daudi alisema nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Ndio maana mimi napendaka kanisa.
Kama wewe mtaacha kuja kanisani,
Mimi nitakuja.
Napendaka kanisa, maana kanisa ilibadili maisha yangu. Mimi niko mwenye kuongoka, nimeongokea kanisani, nimefanyiwa mtu sasa wa kuheshimika ni kanisani, bila fimbo, bila viboko. Hutaelewa
Gisi huko tu unakaa hapo, alafu huko unatengenezwa, unatokea mtu bila kupigwa nyundo kichwani.
Wengi waliwekwa jela hawabadiliki, wamepigwa viboko hawabadiliki. Ile walipofika kanisani hakuna kiboko. Kiboko chetu ni neno la Mungu. Haleluya! Kiboko ambacho tunachapa nacho watu ni neno.
Ndio maana nasema usikasirikie neno. Kuna watu wengine neno likaja linawakwaza, wakati linawakwaza, wakati linagusa maisha yao. Ni kama dawa ikifika kwenye kidonda inachochomea.
Kwa hiyo
neno likikuchochomea usilikasirikie, linakupenda.
Siku moja dada moja akaniambia, ile kanisa mimi nitaondoka. Kila kuhubiri mpaka mimi, kila kuhubiri mpaka maneno yangu.
Namwambia ni Mungu anakupenda. Kama maneno ndani yanakugusa, maana yako jiangalie.
Sisi wanaweza wakapiga neno hapa, Ai, ukiniambia acha mwizi, sina mwizi.
niko napiga tu.
Wengine wazinzi, sina mzinzi. Acha uchoyo, sina. Inaniswada. Neno, mtu wa Mungu uwe kama mti mbele ya mseremala. Mti ili upate kufanya viti, banaanza banaukata, wanakata, inasikia maumivu, wanautupa chini, wanakata, wanachana, wanachana, maumivu kuchana, kisha kuchana chana inatoka mbao, kisha mbao inapelekwa kwenye mashine, ili wanatosha vumbi, wanatosha, wanatosha vumbi, bado kisha hapo inaenda tena kwenye mashine, wanakatakata vipande vipande, mwisho sasa wanaanza kuunga, wanapiga nyundo, wanapiga nyundo,
inatoka sasa kiti kizuri. Ukiweka barabarani kila mtu, kiti kizuri eh? Bei gani? 200,000 ametoa. Kubali nyundo ya Bwana.
Kubali mashini ikuumize,
utakuwa mtu wa heshima. Na kila mtu ataanza kuja na kuja uniombee. Ila kuna matabaka.
kufikia hapo
Haleluya.
Usikasirikie neno au isikukwaze. Hapana, linakuja kukuponya, linakuja kukutengeneza. Mungu anapenda tengeneze mpaka na akili yako ujue kutumia pesa. Mungu anapenda mpaka atumie atengeneze akili yako ujue kula hela yako na mke wako na watoto wako. Kuna baba wengine akipata hela anaenda hoteli anakula nyama, anarudi nyumbani watoto wanakula dagaa. Lakini ndani ya kanisa utapata neno,
kila nyama na watoto wangu wale nyama, ni kila kuku na watoto wangu wale kuku. Ile akili tunaipata kanisani.
Kama ungali na hiyo akili,
badilika kwa jina la Yesu.
Tusome Luka sura 10.
Luka sura 10 30 35. Luka sura 10 30 35.
30 hadi 35. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, alipofika hapo alipo na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfungia jeraha zake, akazitia mafuta na divai.
Kampandisha juu ya mnyama wake, kampeleka mpaka nyumba ya wageni, kamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari.
Mama mmoja anakuja sema, baba leo nimepigwa sana na mume wangu. Kumwangalia havimbi, hana kitu. Umepigwa wewe, kupigwa wewe, umepigwa sana. Nimepigwa sana. Iko tu vizuri sasa. Umepigwa wewe au umeguswa? Sasa nimepigwa hapo, umeniona. Kupigwa. Acha kupanua maneno madogo kuyafanya makubwa. Baba alikupiga wewe, hali alikubusu tu. Ile si kukubusu tu. Huyu alipigwa kutoa mavazi, kuacha nusu kufa, hana uwezo, ila alibaki anapumua tu kwa mbali. Akaanza kuhitaji msaada, msaada. Akaona kuhani anakuja, napata msaada. Kuhani kufika hapo, anapita kando. Kuhani anapita. Kuhani ni mfano wa sheria. Kuhani ni mfano wa sheria. Sheria haina uwezo wa kumuokoa mtu. Sheria haiokoi. Sheria inahukumu jicho kwa jicho. Mtu akikamatwa na zini apigwe mawe. Mtu akitoboa jicho mtoboe na yeye. Yaani hamna huruma, hamna upole, hamna neema, itakuokoaje? Kufa kufa kivyako inajipitia. Sheria haina huruma ndani. Ndani ya sheria hamna wokovu. Sheria haikuokoa, ikapita. Haleluya. Nasema hii sio kazi yangu. Mimi sina kazi ya kuokoa. Ndani yangu hamna huruma. Ili umsaidie mtu mpaka uwe na moyo wa huruma. Ukristo ni moyo wa huruma. Mlawi naye anakuja, anafika hapo, anaangalia, anapita. Mlawi ni mfano wa nabii. Nabii haokoi. Manabii wa Agano la Kale walitabiri ujio wa Mwokozi atakayekuja ndiye ataokoa. Lakini sisi ni watu, ni sauti ya Bwana ya mtu inayolia nyikani. Kwa hiyo nabii alitabiri habari ya Mwokozi, habari ya Yesu atakuja, ila nabii mwenyewe hakuokoa. Siku moja tuko Kongo, ametokea nabii mmoja, mimi ni nabii wa siku za mwisho, nimekuja. Nikasema mumuulize ameleta unabii gani? Manabii waliotangulia walikuja kutabiri habari ya Mwokozi. Mwokozi ameshafika. Anakuja kutabiri nini? Anakuja kutabiri nini? Isaya alitabiri kuzaliwa kwa Yesu, ameshazaliwa. Manabii walitabiri ujio wa Mwokozi, ameshafika. Mambo ya manabii imefanya nini? Inabaki wakati wa neno, inabaki wakati wa Mwokozi. Achana na huyu, alikuwa wapi? Asema yeye njoo ametumwa, njoo nabii wa siku za mwisho. Sasa unaleta unabii gani? Kama habari ya kunyakuliwa kwa kanisa imo ndani ya Biblia. Tunabaki na nabii moja, ni Biblia, ni neno la Mungu. Maana ndani ya neno mna unabii wote, mna mambo yote. Kama ni vita, siku moja mama mmoja akaenda kwa mtumishi. Kufika hivi, mama, una vita sana, una vita sana. Akasema, baba, ule ni mtu wa Mungu. Kuniona tu anagundua nina vita. Nani hana vita ya kiroho? Angalia mchawi huyu. Paulo anasema vaeni silaha zote za nuru ili mupate kuzishinda ila za shetani. Kushindana kwenu si kwa damu na nyama. Sisi sote tuna mashindano, sisi sote tuna vita. Ukiniambia nina vita, si nina vita tu. Ile ni unabii. Analiwa hela. Analiwa huyo. Wanamwambia ana vita. Paulo anasema nimevipiga vita vizuri. Paulo alikuwa na vita. Sasa wewe utakosaje vita? Wewe una vita vya imani na wewe una ushindi, kwa sababu wewe ni kiwiliwili cha Kristo. Kiwiliwili kikiwa kama kichwa, kichwa ndio Yesu. Kama kichwa kiko ndani ya gari, kiwiliwili kiko wapi? Kiko ndani ya gari pia. Kama Yesu Kristo yuko katika ushindi, alafu sisi kiwiliwili tuko katika nini? Tuna ni nabii haokoi. Wewe umerogwa, umefanywa hivi, imefanya nini? Kisha kujua neno lilimtoa Lazaro mkaburi.
Neno, sema kwanza neno. Mimi napenda sana kusema neno, maana najua, nalijua neno. Lazaro akatoka, mtu anafungwa sana, akaweza kutembea namna gani? Hakusema hapana neno, nimefungwa sana, sina uwezo wa kuruka. Acha masababu, njoo hivyo hivyo, nenda hivyo hivyo. Lazaro neno lilimtembeza, anafungwa. Mtu anafungwa miguu na mikono, lakini anatembea. Neno litakutembeza mwali ya kawaida. Neno litafanya muujiza kwa maisha yako. Akatembea kwa neno huku amefungwa. Nabii akapita pale, akaja Msamaria. Msamaria alikuwa anakuja biashara, yuko anaenda. Alipofika hapo, akamtia kwenye punda, akampeleka mpaka kwenye nyumba ya wageni. Kwa nini mtu apigwe apelekwe gesti? Kaka, mtu akipigwa atapelekwa wapi? Sasa imepelekwa gesti, na mbona wa gesti amempokea? Anaambia wahudumu wa gesti, mumtibu huyu mtu, hela ikizidi nitakuja kuwalipa. Gesti ni hospitali. Ilibidi apelekwe wapi? Amepelekwa kwenye nyumba ya wageni, amepelekwa gesti. Nitawafafanushia huko mbele, ila uliweke kichwani. Haleluya. Gesti akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Watu wanasoma hapo wamepita. Akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Inabidi kujiuliza, nyumba ya wageni mtu ana majeraha, ana vidonda, anakuya damu, tumpeleke kwenye nyumba za wageni, apelekwe hospitalini. Wakampeleka kwenye nyumba ya wageni. Ule Msamaria ndio Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Anayetuhurumia. Alipofika hapo akapiga breki, akashuka, akampandisha, akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Yesu Kristo ndiye mwenye kazi, na Yesu Kristo leo ndiye neno. Kipindi tulicho nacho sio cha sheria, sio cha manabii, ni kipindi cha neno. Kipindi hiki ni neno. Kama unataka uone miujiza kwa maisha yako, lipatie neno la Mungu nafasi ya kwanza. Kama unataka muone miujiza ndani ya kanisa, muliinue neno, mulipandishe neno, mulitukuze neno, mtaona. Lakini mkitia unabii, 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 utatoka unabii, utakwambia ule mke sio wako. Utachana na mke wako watoto saba. Lipatie neno nafasi maisha yako. Lipatie kanisa neno. Kanisa likiwa na neno lina Mungu. Mungu sio unabii. Unabii tunao, kuona tunaona, lakini unabii unatusaidia kupata ujumbe mzuri. Naomba Mungu amenionyesha mambo ya kanisa, naipangia ujumbe, naipangia neno. Wakati ile ujumbe imekuja, imegusa wote kwa mara moja, na wote wamefunguliwa, na wote wamebarikiwa. Nabii mmoja amefika hapa. Kuna mtu mmoja nataka nifunue. Kuna mtu mmoja jina lake linaanza na herufi A. Anapima wajinga. Mimi hapa pita mbele. Mungu amekujua kaka, herufi jina kwanza na herufi jina itakosa herufi ya kwanza. Ona kisi watu kuna mwambie nafika. Watu 500. Nasema hapa kuna mtu mmoja anaitwa Janet. Janet, watu 500 Janet akosekana. Mimi hapa pita huko. Wanaenda kuliwa. Mwisho wa mambo yote sadaka. Nenda tu. Tunasema jina yangu imeanza na herufi A. Njoo. Mwisho watachinja. Utajuta nisingejitokeza. Kaa hapa. Kaa kwenye misingi hii. Upate neno la Bwana, litakusafisha, litakutosha mkaburi, litakupatia uzima, litakuondolea mikosi na laana. Za ule Lazaro aliposikia neno akalifuata kisi kinasema, akafufuka. Shida haufuati neno, lifuate neno, utafufuka, utafanikiwa, utainuliwa, utaendelea. Lifuate neno linapokuelekeza. Neno lilimwambia Lazaro, njoo upande huu, njoo huku nje.
Nje akaona dada yake, mama yake, akafufuka. Fufuka kwa jina la Yesu. Fufuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Unasikia Biblia inasema nabii akaenda, sheria akaenda, Yesu akafika. Inabidi tuachiane makazi. Sheria ilijua kazi ya wokovu sitaweza. Kuko watu wengine wanaenda kuparamia, hana karama ya kuombea pepo. Toka, pepo toka. Pepo toka, haitoki. Anaenda kamata Biblia. Akamata Biblia. Anaanza kupiga pepo. Toka. Pepo inamnyang'anya Biblia. Ni chale. Sio nini hapa cha kufanya? Leta mafuta. Mpaka pepo itakuwa kwa jina la mafuta. Pepo inatoka kwa jina ya nani? Ila nakamata leo, nakamata mtu ile atoe mapepo, natumia maji. Pepo inatoka. Natumia maji. Jamani, hamuoni uganga wa kienyeji ndani ya kanisa? Hamuoni? Mbona Watanzania wako mnaitika kila kitu? Mkongomani hawezi kuitika mambo ya hiyo. Kama uchawi huko Kongo. Wewe ukiwa na mambo yako, unaambia bwana, hii ni ya kichawi tunajua. Hii ya kufanya hivi mtu anaanguka. Kule kwetu ipo. Ni mambo ya michezo ya kishirikina. Huku kwetu tunataka utuambie neno lituangushe, neno liangushe mawazo yetu. Si eti unimwagie maji, unimwagie maji, pepo itoke, njoo niambie ule njoo Mungu. Maji kazi yake kunywa, mafuta kazi yake kupikia chakula au kujipaka, chumvi ni ya kuweka chakula ili iwe na jina moja ni ya Yesu. Jina moja ni ya Yesu. Kama una nguvu za Bwana, tumia jina la Yesu. Lakini ukianza unakuwa maji bila kushindwa, kaa chini. Unakuwa mai tena. Mai huku. Oh. Hata waganga wa kienyeji wakumwagia maji. Anakumwagia maji. Anamwaga. Mafuta, wanapaka mafuta. Si mambo ya kienyeji hiyo. Si mambo ya kiganga hiyo. Huku kwetu hakuna cha mafuta, hakuna cha maji, hakuna cha chumvi. Kuna neno, kuna jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, toka, inatoka. Kwa jina tunaachilia tu lile jina. Maana lile jina lina nguvu. Kama hujui nguvu ya lile jina, basi tumia maji, basi tumia mafuta. Ila sisi tunajua nguvu ya lile jina, tunalitumia. Haleluya. Soma Luka 6:30-33. Tuko wakati wa Yesu Kristo. Tupo katika wakati wa Yesu Kristo. Sheria ikaenda kando, nabii akaenda, Yesu Msamaria nje, Yesu Kristo.
Biblia inasema katika Luka 6:30 hadi 33.
Luka 9:9-36-33. Tunaenda vizuri, tuko vizuri.
9:30 hadi 33.
Hatuna maandiko mengi tena, twende.
Nasema, natazama watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya.
Sawa.
Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake
Kutakapotokea.
atakakotimiza Yerusalemu.
Sawa.
Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha kuamka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Sema amen. Achia ni maombi ya usiku. Unajua Yesu alitumia sana maombi ya usiku. Mtu wa Mungu, jikaze kuomba usiku. Watu wengi akisha shiba anakula wali wake, anakula matunda, anajipika usingizi. Wachawi watakuja kucheza kwa nyumba yako. Usiku ndio muda wa mambo mabaya inatendekana. Ndio maana Yesu usiku alikuwa anakaa sana kwa maombi. Kabla ulale, weka familia, fanya maombi. Usipofanya hivyo watakuja kukuniga, watakuja kuchezea nyumba yako.
Wachawi watachezea usiku, ndio mambo yote. Wa Freemason wanafanya usiku, wachawi wanaloga usiku, wezi wanaiba usiku, Yesu alihukumiwa usiku, watu wanazaliwa usiku, watu wengi wanakufa usiku, mambo yote yanafanyika usiku, ange na usiku. Kama hujui siri ya usiku, usiku ndio wanakujaga kuloga kwako. Maisha yako ya mchana mwanzo wake ni usiku. Ukiweza kuwa na maombi ya usiku, utakuwa mshindi mchana. Haleluya. Yesu wakafika mlimani, wakaanza kuomba. Akatokea Musa, akatokea Elia katika utukufu. Wakaanza kuzungumza na Yesu. Baadaye Musa akapotea, sheria ikapotea. Kisha Elia akapotea, manabii unapotea, akabaki Yesu. Neno ni wakati wa Yesu, ni wakati wa neno. Sheria kuisha, manabii kuisha, neno akabaki hapo. Yeye pia tumpigie makofi. Haleluya. Kuonesha kama ni wakati wangu. Sheria ilikuja kukabidhi, walikuja kukabidhiana. Mimi nilianza, nilikuwa na watayarisha, kwa hiyo yangu imeisha. Sheria nenda. Tuko kipindi cha neema, hatuna kipindi cha sheria. Nabii, ulitabiri ujio wangu, nimeshafika. Kuna nini tena? Hamna. Ondoka. Akabaki Yesu. Yesu Kristo, neno la Mungu, neno la Mungu. Petro na wenzake walikuwa wanalala, kuamka hivi wakaona utukufu, wakapafurahia. Hapa pana utukufu wa Mungu. Jenga kibanda chako hapa, usihangaike, usiangalie kama ni kanisa ndogo, usiangalie kanisa liko kijijini, usiangalie mchungaji hana kitambi. Mambo ya ufalme wa Mungu sio vitambi, sio sauti kubwa, ni utukufu wa nani? Wa Bwana. Haleluya! Muna Mungu mzima hapa. Pasingelikuwa Mungu singelikanyaga. Ujiulize jinsi tumekutana mpaka mimi kuwa hapa. Mimi hivi niko hapa, sijui hata njia ya kufika stendi. Wasiponipeleka hapa njia ya kujizotoroa, yani sijui sitaenda wapi. Lakini Mungu alipajua hapa. Mungu alijua hii kanisa. Nyinyi mimi sikuwajua. Nyinyi sikuwajua, na bila Mungu singewajuaka. Kwa nini mimi leo niko mimi Kongomani natoka mbali niwe hapa kwenye hii maeneo nitoe neno? Mnajulikana na Mungu na kanisa linajulikana na Mungu. Uko pazuri, uko pazuri hapa. Jenga kibanda, jenga kibanda, jenga kibanda hapa, jenga makao hapa. Yesu akukute hapa, uko nafasi nzuri. Ole wenzetu wanateswa huko kwa mitume na manabii, wanaliwa mpaka wanafilisika. Bwana wabariki. Petro akasema tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa. Elia alinyakuliwa, Petro hayazaliwa. Alimjuaje Elia? Na nani alimwambia huyu ndio Elia, huyu ndio Musa? Haleluya. Ufunuo. Ili ni somo lingine. Sitapazamia tapona. Elia alimjuaje Musa? Petro alimjuaje Elia? Petro alimjuaje Musa? Kuna namna unaweza kumjua Mungu bila kuambiwa na babako, bila kuambiwa na mamako, yeye mwenyewe akajijulisha kwako tu. Hilo ni somo lingine. Kosa ya Petro, wazo ya kujenga kibanda ilikuwa vizuri. Tukae hapa kwenye utukufu wa Mungu. Kaa ndani ya Yesu kwenye utukufu, kwenye ushindi, kwenye amani, kwenye raha, kwenye usalama. Sasa alikosea akasema tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Yesu, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Akawaweka wote kwenye kiwango kimoja. Yesu kibanda, Elia kibanda, kibanda, Elia ajengewe kibanda, lakini Yesu ajengewe ghorofa. Wote namna moja, wote vibanda. Haumjui Yesu. Ni mtume kama mitume wengine, amejenga vibanda. Ni mtu kama mtu, amejenga vibanda. Huyu ni mwana wangu mpendwa, ninayependezwa. Msikilizeni yeye, mumusikie huyu, msisikie sheria.
Msisikie manabii, msikie neno. Vibanda vitatu wote namna moja. Kifaransa wanasema wote wawe niveau moja. Huko kama live nini mnaweza kusema? Level.
Anamtia Musa, Elia na Yesu wote level hii. Musa na baba na mama. Mama yake na baba yake walijuana wakamzaa. Elia hivyo hivyo. Yesu, Mariamu alijuana na mume.
Sasa unataka kuwapatia wote level moja. Hata kanisani makuhani si wanakaa mbele, wazee wanakaa upande huu, na nyinyi mnakaa huku chini. Hiyo heshima ikosekane hata kwenye Yesu na wengine. Petro eti wote vibanda,
wote tu aina moja.
Petro,
Siku tafika mbinguni tamwambia, lakini Petro ulikuwa na matatizo.
Haleluya. Lazima tujue kila mtu na wakati wake, tuachiane makazi. Kanisa sio shamba
la mahindi.
Shamba la mahindi, kila kamwindi
na ndevu, kila kamwindi na ndevu, kila kamwindi utakuta mahindi tele na kila kamwindi na ndevu.
Lakini kanisani
aliye na ndevu ni kiongozi. Ninyi msiwe na ndevu wote, msiwe wajuai wote. Kuna kazi ya kiongozi. Wakati Petro Mungu alimtokea Kornelio, alisema naye maneno madogo, mengine akamwambia akamchukue Petro aje hapa, atakwambia ya huko kuongea. Kuna maneno mengine Mungu ametia ndani yetu
ya kuwaambia na ninyi mnatusikia. Bwana asifiwe.
Usiwe na ndevu.
Kwa hiyo akabaki Kristo. Bwana asifiwe. Ukisoma Kutoka utasikia habari Musa akaenda mbele ya Farao, akamwambia Farao, Mungu anasema acha wana wa Israeli wakamtumikie jangwani.
Musa akasema onesha alama, onesha ishara. Akakamata Aroni, akakamata fimbo akaitupa chini, ikageuka nyoka. Farao akacheka, mbona hii ni ishara ndogo?
Akaita wachawi mje,
wakatupa nao wao mafimbo, ikageuka nyoka.
Nyoka zikaenea ile eneo yote, lakini nyoka ya Farao, nyoka ya Haruni ikameza zile nyoka zote. Ile nyoka ni Yesu Kristo. Haleluya! Anameza mitume, anameza manabii, anameza sheria, anameza laana, anameza uchawi, akameza zile nyoka zote. Ameze mikoshi mu maisha yako, ameze balaa. Yeye anakuja kumeza vyote.
Akameza zile nyoka zote. Ni Yesu Kristo. Huyu ni wakati wake. Wote wakaingia ndani, akabaki yeye. Huyu ni wakati wa neno. Huyu ni wakati wa Yesu Kristo. Hakuna nyoka ambayo itajinua kichwa, inamezwa.
Hakuna jiwe yenye itabakia juu ya jiwe lingine. Hakuna.
Ni wakati wa Yesu Kristo. Sema amen.
Akameza. Yohana Mbatizaji alipokuwa anambatiza Yesu Kristo,
acha kwanza nirudie kwa nyoka. Nyoka ya Haruni kameza zile nyoka zote. Ni Yesu Kristo. Kameza sheria, kameza manabii. Uganga
wakamwasi Mungu, wakamlaumu Mungu. Mungu akaachilia nyoka za moto zikaanza kuwauma. Wakajitambua, wakatubu, wakamwambia Musa, utuombee msamaha, tunafanya dhambi, Mungu atuhurumie. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Haleluya! Kisha kumtengeneza umtundike juu ya mti. Yeyote atakayelumwa na nyoka ya moto akitazama hapo anapata uzima. Yule nyoka wa shaba ni Yesu Kristo. Haleluya! Unapomezwa na magonjwa ukitazama pale unapona. Unapoumwa na nani na umaskini ukitazama pale unapona. Unapoumwa na utasa ukitazama hapo unapona. Haleluya! Yule nyoka wa shaba njoo ule nyoka mwenye alimezaka manyoka yote
ya waganga wa kienyeji wa Farao na akaonekana yeye. Na ule nyoka wa shaba alimeza matatizo yote akayamaliza. Ukimwangalia ni pona.
Mtazame nyoka wa shaba, mtazame Yesu msalabani. Shida zitakuacha, magonjwa yatakuacha, umaskini yatakuacha. Wamemtundika juu,
mfupi aone, mrefu aone.
Wangemweka chini, wafupi wangekuwa na shida. Akawekwa juu.
Kila mtu ana haki ya muujiza.
Kwa jina la Yesu.
Yohana alipokuwa anambatiza Yesu, anabatiza, anabatiza, kumaliza
Kubatiza hivi, sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwana wangu mpendwa ninayependezwa, ni wakati wako.
Yohana alikuwa nabii, alipaswa kuacha huduma. Yeye alikuwa anatabiri kuja kwa Yesu. Yesu alipofika akaendelea tena na yeye kuwa na timu, walimkata kichwa. Alikataa kujiweka nyuma ya Yesu. Ukikataa kujiweka nyuma ya neno, utakata kichwa, utaliwa hela. Fuata neno, jifanye mwanafunzi wa neno. Yohana akakataa kuwa mwanafunzi wa Yesu, akabaki na timu. Hawakumchinja, hakuchinjwa. Misheni yake iliisha, ilibaki misheni ya Yesu Kristo. Timu mbili haitakuwa. Hii ni timu ya neno la Mungu. Yohana alipobatiza Yesu, ile nguvu iliyokuwa ndani yake ikatoka, akaanza kutabiri bila hekima. Siku walimfunga gerezani, Biblia inasema Yesu aliposikia akaenda zake. Kisha alipoona Yesu haje kumuona gerezani, akatuma watu, jamani, mkamuulize yule jamaa ni yeye au tutazamie? Oh, wewe ulikuwa unaonyesha tazameni mwana kondoo wa Mungu atakayeondoa dhambi ya ulimwengu. Baada ya Yesu kuingia kazini, ile upako ikatoka, wasiwasi kama ni yeye au sio yeye. Wakati ulikuwa unambatiza, njiwa ilishuka
ikasema ndio huyu. Ila kufika gerezani anaanza kuuliza, mkamuulize njoo yeye au sio yeye? Akuchanganyikiwa?
Akuchanganyikiwa? Alikataa kuwa mfuasi
wa neno. Alipenda na yeye sifa. Ukipenda sifa utakatwa kichwa. Nyenyekea neno, fuata neno, kuwa nyuma ya neno, utaishi. Bwana wabariki sana.
Sasa tunaenda kumalizia ule mtu aliyepigwa akapelekwa geste. Si pazuri hapo jamani? Hapana, sawa hapo. Ilibidi apelekwe wapi? Sasa kwa nini kapelekwa geste? Geste ni nyumba ya wanani? Geste ni nyumba ya wanani? Hospitali ni nyumba ya nini?
Sasa wanaacha kumpeleka kwenye nyumba ya wagonjwa, wanampeleka kwenye nyumba ya wageni. Tuangalie Biblia itatuambia. Haleluya. Tuangalie Biblia.
Kwa nini mlimpeleka geste? Msimpeleke hospitalini jameni. Na wewe mtu wa geste unapokea mtu wa hivi, uambie nenda naye hospitalini bwana, msiletee kesi. Unajua polisi ya Tanzania ikikuta mgonjwa wa geste wanafunga mwenye geste. Maana serikali ya Tanzania inashughulikia raia wake sana. So wewe umeweka mgonjwa hapa, kwa nini usipeleke hospitali wewe?
Nakumbuka siku moja niko Kigoma, nimekamata kesi. Mchungaji askofu wa Kigoma amenipigia wa EAGT, kuna maombi, kuna mtu ana mapepo, tusaidiane maombi. Tunaenda huko omba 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 mpaka saa 5:30.
Kurudi ule jamaa anafunga gesti asema muda wa kuingia umeisha.
Nikamwambia Bwana,
sasa nilale wapi mimi mgeni, nyumba yetu ni amekata. Anasema sisi mwisho hapa ni saa 5 kamili. Hii saa 5:30
hatufungui. Sio wewe una matatizo.
Fungua saa
nzima nje afungue. Kulikuwa mlinzi mmoja tu pembeni. Akasema bwana, karipoti polisi. Polisi ikikukuta hapo itakufunga. Nenda ukajipeleke polisi. Nikaenda polisi kuwaambia, wananiambia panda huko. Chiki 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 chiki. Kufika pale ni wapi? Hapa. Break. Polisi nashuka.
Koko koko koko, piga mlango.
Mimi siruhusiwi kufungua. Unamwambia wewe angalia hiyo gari kwa hapo ni gari gani? Kufungua nafungua mlango. Unamjua huyu? Ndiyo. Ni nani? Ni mteja. Mizigo yake iko wapi? Iko chumbani. Mwisho wa kuacha chumba ni saa ngapi? Ni saa 4. Hii ni saa ngapi? Ni saa 6. Anakula kibao. Naipenda sana polisi ya Tanzania.
Polisi Nenda huko bwana, sisi tuna mambo yetu tu, mkaelewane wenyewe huko.
ya Kongo nikwambia
Au leta mafuta tutie kwenye gari tukupeleke. Unaenda pia. Anakula kibao. Mwambie tukuulize tena. Kumbe huko inabidi ale vibao hivi vile vya sawa sawa. Njoo kunifungia tu mlango. Alafu akienda kukuta mtu ana majeraha, amepigwa, unamweka ndani. Utakula kibao 12. Ule jamaa akakubali hiyo hasara kama ni vibao nile, ila mimi nampokea. Kwa sababu gani? Haya, neno la Mungu nzuri sana. Akaniambia yalofungua mjinga. Sasa alale wapi? Wakamwambia mtu akishachukua chumba inakuwa chumba chake. Wewe utamzuia mtu kuingia ndani ya nyumba yake. Ile nyumba sio yake tena, inakuwa yake. Muda wowote akitaka kuingia anaingia. Wewe unataka kumwekea mtu kusema ameingia mapema au ingie mbele, utamwekea kwenye nyumba mkoa. Kula kibao, kila neno na kibao. Mwisho hiyo jamaa, shusha mikono, wakimwelewesha anakula. Tunaambia mchungaji, ingia kwenye chumba chako, nafungua. Angalia kitu chako, kila kitu. Mimi nikasema angalia taratibu, tuko hapa. Angalia kile. Ningelikuwa mimi ningesema milioni 1 wamechukua. Huyu angelipa huyu. Nikasema kila kitu kiko sawa. Haya, chukua namba yetu. Leta tatizo tupigie. Tunaye. Nikasema hii ni polisi iliyofunzwa. Sema amen. Tanzania mna polisi nzuri, mna viongozi wazuri, serikali yenu nzuri sana, tunaipenda kwa sababu inajua kuwatumikia. Kuna serikali nyingine ukienda ule muda wanakuambia leta mafuta ya kutia kugari. Sisi hapa tuna mambo mengi, nenda mkajuane mlivyopezana machumba chenu. Sisi hatukuwa wakati sasa wa kudaiana umepita. Haya, nenda huko tena. Haleluya. Kwa nini wapeleke hospitali, wampeleke gesi? Gesi ni nyumba ya wageni. Tutafute andiko Petro wa kwanza. Jamani, mimi namaliza sasa. Petro wa kwanza sura 2 11 12. Soma polepole kuhusu gesi, kuhusu nyumba ya wageni. Twende. Petro wa kwanza sura 2 11 12. Inasema nini Biblia?
Petro wa kwanza sura ya pili 11 hadi 14.
11 12. Andika, fuata. Tunaanza kumaliza.
Wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri.
Wapenzi, twende polepole. Rudilia.
Wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri.
Sema amen. Subiri. Wapenzi wa Kristo, wapendwa wa Bwana, na wasi kama wapitaji na wanani. Kiswahili ya Kongo inasema na wasi kama wageni na wasafiri. Si ndio maana yake? Wapitaji si mgeni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Wakristo ni wanani? Ni wapitaji. Wageni, Wakristo ni wageni. Ni wageni wapi? Tuko wageni katika wokovu. Katika wokovu tuko wageni. Na tutapita, tutaenda mbinguni. Kwa hiyo Wakristo ni wapitaji na wasafiri, ni wageni na wasafiri. Kwa hiyo walimpeleka kwenye nyumba ya wageni. Wakristo ni wageni kulingana na hiyo andiko. Na nyumba ya wageni ambao ni Wakristo ni kanisa. Kwa hiyo walimpeleka kanisani. Kanisani ni nyumba ya wageni. Kongo hapa wanapiga kelele hapa. Ukifunua Mungu wangu, nakuwa na kiu ya kurudi nyumbani. Ukifunua hivi Wakongomani wanapiga kelele. Wanasema injo neno. Lakini wewe mtu utapika ufunuo tu. Mpaka mtu atajiua. Haleluya.
Na wasi kama wageni na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zinayoshindana na roho zenu.
Iliingia hapo. Una jeraha, huenda ya umaskini umeumizwa, ya uchumi, ya nini, njoo kanisani. Utakutana na matibabu, utakutana na neno litakufariji, litakuponya, na utaelewa hali ulionayo na utampenda Bwana.
Tofauti ya nyumba ya wageni ya dunia na nyumba ya wageni kanisa. Nyumba ya wageni ya dunia ni kulala tu, lakini nyumba ya wageni ambao ni kanisa,
Utalala. Ukipenda kuja kulala kwenye mkesha huko ulale. Unalala.
Umu tofauti. Hii nyumba wagonjwa hawaji hapa, hawaponi. Wenye mashetani wakija hapa haiwatoki. Kwa hiyo nyumba ya wageni ni kanisa. Yesu alipomwokoa mtu ambaye amepigwa na dunia, amewekwa majeraha, amekatishwa tamaa, wakamleta ndani ya kanisa. Kanisa atibiwe, aponywe. Akasema mumutibu, gharama ambayo itazidi nitakuja kulipa.
Leo manabii wa leo hawataki kulipwa na Mungu. Wewe ndio tumalizana. Ila watumishi wa kweli wanachungwa kulipwa na nani? Anasema wakati nitarudi nitakuja kuwalipa. Mumtibu huyu. Ona kisi Mungu anakupenda. Anajua huna kitu. Anasema mumupe neno kwa bure, mumuombee kwa bure, mumufariji kwa bure. Mimi nitakuja kulipa. Unapendwa na Mungu. Mimi nafaka nikiangalia Wakristo nasema, hawa watu wanapendwa. Unaona wewe siku utafika mbinguni, utaulizwa kitu. Ule mchungaji siku atafika mbinguni atawekwa hapo. Atatoa ripoti. Unaitwa nani? Dalfon. Dalfoni alikuwa anaingia kanisani. Tangu alivyoacha kanisa mpaka hivi amefariki katika dhambi. Ulifanya hatua gani?
Sitaki niulizwe roho yake. Sisi tutaulizwa roho yenu. Nyinyi ni wasamani sana mbele za Bwana. Sisi ni watumishi wenu, nyinyi ndio matajiri. Lazima mjue kutulipa. Haleluya. Mjue kutulipa, nyinyi ndio matajiri. Tutaulizwa roho ya kila moja. Huyu mtumishi na mama wataulipeleka ripoti ya hii kanisa.
Mtu fulani, mtu fulani. Yesu alimwambia Petro, unanipenda? Asema nakupenda. Sema chunga kondoo zangu.
Chunga, chunga,
Njoo nyinyi. Mko wa thamani sana. Mimi ningelikuwa kondoo kama natembea na ringa sana. Mwambie mchungaji, mnichunge vizuri eh. Nipeleke kwenye majani mzuri nile eh.
Ila wao wenyewe hawajijui, hawaombi kuchungwa vizuri. Petro, unanipenda?
Sema nakupenda Bwana. Lisha kondoo yangu. Watafutie neno. Watafutie maneno ya Mungu. Watafutie walimu wazuri. Leo makanisa ya leo wakitaka mgeni wanaangalia gharama kumulisha. Kanisa watu 100 inaweza kushindwa na mgeni mmoja. Unaona mchungaji anaangalia gharama. Watakuuliza ile siku, kumbe yule mtu alikuwa na neno. Huyu angezuia hii neno. Mungeipata? Mumpigie makofi kiongozi.
Mimi nafikiri watu wamepokea.
Juu mimi najiamini mafundisho nimefundisha ni nzuri, watu wamebarikiwa, ni kupitia mtumishi wa nani? Akuangalie huyu mtu ametoka Kongo, itabidi nauli gharama kula. Mtumishi wa Mungu anatembeaka na baraka yake. Sisi tunatembeaka na wingu letu, tunatembeaka na vyetu vyote. Mungu anaweza kagusa tu mtu mmoja hapa akasema nauli ya Kigoma ni ngapi? Oh, ni 70,000, naleta mimi. Mchungaji unabaki na shamba. Haleluya. Nakumbuka wakati mmoja nilikuja Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kubwa, sasa sikumbuki kama ni kambo moja huko. Kulikuwa mama mmoja alikuwa mke wa Askofu Malala. Mume wake alikuwa na kanisa Mwanza. Yeye alikuwa anatumia kwenye ikulu ya rais. Ndio alikuwa msimamizi wa ikulu ya rais yule mama.
Nikakuja na basi nikachoka. Niko nafundisha nafundisha,
mama amesimama.
Mtumishi wa Mungu, nitakulipia ndege kwenda Mwanza. Haleluya. Mchungaji anabaki anashangaa, mchungaji wake hajawahi kupanda ndege. Kila mtu anatembea na baraka yake. Utazuia neno, utazuia Mungu juu ya kuangalia mazingira. Utaulizwa na Mungu. Haleluya.
Unanipenda, lisha kondoo. Ukijua mtu ana maneno ya Mungu mzuri,
Muite, uwalishe.
Unawe deni yao kama watasikia wao wenyewe. Ukiona mtu ana mafundisho mazuri, mpe, umwite,
Njoo uwafundishe, uwalishe, uwachunge.
Bwana awabariki. Bwana awabariki. Geste ni nyumba ya Bwana. Geste ni kanisa. Kanisa ni nyumba ya wageni. Wakristo ni wageni. Wanapopigwa, wanapoteswa, wanapoumizwa, wanapofika kanisani wanafarijiwa. Ni fasi nzuri. Ukijikuta ndani ya kanisa, ujikute uko fasi nzuri. Ndio maana nani Daudi alisema ni neno moja ninalitaka
na ndio nitalitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Daudi alikubali aache ikulu. Alikubali aache ikulu, acha ikae nyumba ya nani? Ahamie nyumba ya nani? Wewe unashindwa kuacha nyumba yako ya chumba kimoja
uje kwa nyumba ya Bwana.
Yeye alikubali aache nini?
Angalia ukubwa wa kanisa. Bwana asifiwe.
Ndani ya kanisa muna nguvu. Ile nguvu ikutane na maisha yako, ile nguvu itengeneze maisha yako, ile nguvu itengeneze uchumi wako, ile nguvu itengeneze ndoa yako, ile nguvu itengeneze imani yako, ile nguvu itengeneze uzazi wako. Haleluya! Ndani ya kanisa muna uwezo, muna nguvu ya kubadilisha mtu alikuwa kijana
kuwa mtu mzima. Ibadilishe maisha yako kwa jina la Yesu. Simama nikuombee kwa Bwana.
Tupatie kawimbo kadogo tuabudu, niweke maombi, nikae chini namaliza kazi.
Nachunga mshahara sasa, Bwana atanipa. Nataka nipatie wakati nafika Kongo. Asinipatilie huko akanipa kidogo. Akanipatilie nyumbani nimesha. Namwambia Bwana leta sasa. Tupatie kawimbo tuabudu.
Zile nguvu iliyoko kanisani
iguse maisha yako, itatue matatizo yako,
ibadilishe maisha yako, ibadilishe uchumi wako.
Haleluya.
Muna nguvu humu,
mtakufanya uwe mtu.
Kaumbo Baba, peleka akili yako mbele za Bwana, ile uwezo uliopo kanisani
ikutane na wewe, ikutane na maisha yako. Ile majeraha umeumizwa, ile nguvu ipo. Karibu.
Basi tumwombe Mungu.
Haleluya. Peleka akili yako mbele za Bwana. Nyanyua akili yako mbele za Bwana.
Hapa kuna nguvu inayofanya kazi. Wewe umeumizwa juu ya maisha,
Uwezo uliomo kanisani kutana na wewe. Haleluya.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema. Haleluya.
Damu ya Yesu
Hey, Jesus.
Maisha yangu, ikutane na shida zangu, ikutane na matatizo yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwezo uliomo kanisani, mamlaka iliyomo kanisani, nguvu iliyomo kanisani, inayotenda kazi, inayotenda kazi, itende, itende, itende katika maisha yangu. Kila jeraha itibiwe, itibiwe kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwezo, uwezo, nguvu, mamlaka iliyomo kanisani iguse maisha yangu, iguse maisha yangu, iguse, iguse, itende, ifanye, iponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimejisalimisha kwenye madhabahu, madhabahu yako, madhabahu tukufu, madhabahu ya neema, madhabahu ya ushindi, madhabahu ya baraka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kutana, kutana na maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila mizigo, kila mizigo niliyochukua, nimeitua, nimeitua nyumbani mwako kwa jina la Yesu. Nimevaa, nimechukua mzigo wa amani, mzigo wa mafanikio, mzigo wa baraka, mzigo wa amani, mzigo wa uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninanyanyua mikono yangu juu, juu, alama ya kupokea nguvu zako zilizopo hapa kwa jina la Yesu. Napokea, napokea, napokea kwa jina la Yesu. Kila vifungo vilivyofunga maisha yangu vimekatika. Kila kamba, kila kamba yaliyofunga maisha yangu yamekatika. Kila laana iliyo juu yangu imeondolewa. Kila mikosi imeondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza, natangaza mabadiliko, mabadiliko ya maisha yangu kiroho, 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 kimwili, kimwili, kivitu, kwa jina la Yesu, kiuchumi, kiuchumi, kwa jina la Yesu.
Utasema kwa jina la Yesu mara tano ili kuangusha ngome iliyoikalia maisha yako. Nasema ya kwanza, takuelekeza ya pili. Ukimaliza ya tatu, ya tano, sasa unaanza kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utakuwa unaachilia mabomu katika ulimwengu wa giza. Leo ibada ya leo irudishe moto kwenye maadui zako.
Sema kwa jina la Yesu.
Sauti yako iko chini, ile bomu iko chini. Tunaanza tena moja. Piga bomu iliyo nguvu.
Sema kwa jina la Yesu.
Okay. Moja ile ni bomu. Uko unasema, unatumia sauti yako yote, unatumia mamlaka yako yote, nguvu iliyomo kanisani uitumie.
Sema kwa jina la Yesu.
Ya pili ile, wanaanza kutikisika, presha inaanza kuwapanda, hawajaanguka lakini wanaanza kuregea.
Sema kwa jina la Yesu.
Miguu inaanza kuvunjika, miguu inaanza kuregea. Oh, wanaanza kuregea miguu.
Sema kwa jina la Yesu.
Miguu imevunjika, wanaanza kujishikilia na mikono. Sasa tunataka kuwatupa chini, kisha kuwatupa chini, unaanza kuwakanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakanyaga umaskini, nakanyaga magonjwa, nakanyaga laana ya ukoo, nakanyaga laana ya kurithi, nakanyaga, nakanyaga, nakanyaga. Inabaki moja.
Piga ya moja, piga ile moja. Sema kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Kanyaga, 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 kanyaga sasa. Kanyaga.
Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, kanyaga nguvu iliyomo kanisani, tumia ile nguvu kwa mamlaka. Kanyaga, ponda, bomoa, haribisha, fungua kwa damu ya Yesu. Hapana kuhurumia, kanyaga kwa mamlaka. Kusiwe wa kuketi chini, kila mtu awe wima, akanyage maadui, akanyage mateso, akanyage umaskini, akanyage magumu, maagano, mikataba. Kanyaga, ponda, bomoa, haribisha, seta, piga moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakanyaga, tunakanyaga, tunakanyaga. Nakanyaga kazi za giza, nakanyaga kazi za giza kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naponda, naponda, nagonga, naharibisha, naponda kwa damu ya Yesu, navunja, navunja, nakanyaga nguvu za giza kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nachoma, nachoma nguvu za giza kwenye maisha yangu. Umaskini na uchoma, mikoshi na ichoma, maagano na ichoma, mikataba na ichoma, laana na ichoma kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Choma, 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 choma maagano, choma kwa damu ya Yesu, choma kwa jina la Yesu, choma, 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 lunguza, teketeza mateso iliyokuikalia, choma, choma, teketeza kwa jina la Yesu, teketeza kwa damu ya Yesu, teketeza kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ninaitumia kama moto, ninaitumia kama moto. Choma nguvu ya umaskini, choma nguvu za magonjwa, choma nguvu ya mapepo, mashetani, laana, mateso inayowaikalia watu wako, iteketee kwa moto, iteketee kwa moto, iteketee kwa moto. Ibada ya leo ni ibada ya ushindi, ni ibada ya mafanikio, ni ibada ya baraka. Kwa moto, kwa moto, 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 nachoma moto, moto, naunguza mateso, nachoma mateso kwa moto, kwa moto, choma, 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 choma kwa moto, choma, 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 moto, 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 ishuke juu yako, choma nguvu za giza, toka, kutana na moto, moto, side blow, naachilia moto ndani yako, ichome nguvu za giza, moto, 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 choma nguvu za giza, choma nguvu za giza ndani ya maisha yako, toka hewa mbaya iliyokaa kwenye masikio yako, toka kwa jina la Yesu, toka moto. Haleluya! Choma nguvu za giza, choma nguvu za giza katika maisha yako, choma nguvu za giza, choma nguvu za giza, choma nguvu za giza, choma, choma, choma kwa moto, choma kwa moto, choma kwa moto, choma kwa moto. Haleluya, haleluya. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, natuma moto kwenye kambi ya maadui zangu wanaonipiganisha kwa mambo ya kazi, kwa mambo ya kiuchumi, na watupia moto maadui wa maisha yangu, na watupia moto mahali walipo, silaha zao ziteketee kwa moto, mishale yao iteketee kwa moto, mipango yao ikutane na moto. Natuma moto kwenye kambi, kwenye ngome ya maadui zangu wanaonitupia, wanaonisukumia mateso, wanaoninenea maneno mabaya, wakutane na moto, na watupia moto, na warudishia moto. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, watupie maadui zako moto, warudishie moto. Wasiopenda maendeleo yako warudishie moto. Oh, haleluya! Tuma moto. Natuma moto Kongo, natuma moto Bukavu, natuma moto kwa maadui zangu, natuma moto na watumia moto maadui zangu wanaonitesa, wanaonionea, wanaonifuatilia, na watumia moto, na watumia moto, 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 moto. Omba, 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 usikate,
Amekupanulia mipaka ya utumishi wako, amekuongezea maeneo ya kutumishi kwako, anaenda kukufanya kuwa mtumishi mkubwa tena wa kimataifa. Mungu ameongeza mafuta mapya ndani yako, ameutia neema yako ya kulinda kipawa hiki. Kipawa ni kikubwa, Mungu amekuongezea neema ya kukichunga. Bwana anasema kwa imani, kama mnaamini kwamba ni Bwana anayeongea, mumshukuru kwa imani, mumshukuru na mtaona matokeo ya unabii huu. Umshukuru Bwana kwa imani, mkafanya tendo kwa Bwana kwa kuwapanulia mipaka, kwa kuwainua viwango, kwa kuwapa mji wa Dar es Salaam na kuwapatia mikoa ya Tanzania na kuwapatia nchi kadhaa ya Afrika mpaka Ulaya, mpaka Marekani, mpaka Ufaransa, mpaka nchi za nje ya Afrika mutakanyaga. Mumwamini Bwana na muandike siku ya unabii huu. Watumishi wa Bwana mliopo hapa, Bwana anawaongezea neema. Mchukue huyu mzigo, mumsapoti huyu mtumishi, mumuombee usiku na mchana, mukose amani kwa ajili ya huduma hii, mukose amani kwa ajili ya karama iliyo ndani yao, na Bwana atawabariki. Bwana amewapa deni ya kusapoti na kusaidia na kuombea huduma hii, maana Bwana ameipanua. Asante. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Nguvu iliyomo kanisani kwa imani nimeona imefanya kitu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ndani ya kanisa muna nguvu, nimeiamini, ilibadili maisha yangu na itaendelea kubadili maisha yangu ya kiuchumi, ya kiroho na ya kimwili kwa jina la Yesu. Yesu, nakuomba nipe neema ya kudumu ndani ya nyumba yako, nipe moyo wa kupenda kukaa ndani ya nyumba yako, ili nitazame, nitafakari uzuri wako kwa jina la Yesu. Inua mikono niombe. Baba wa mbinguni, mwanzo wa safari tulikuwa na wewe na mwisho wa safari ndiyo hapa. Ulijua nimalizie hapa, unasema heri mwisho kuliko mwanzo. Utukufu wa kanisa hili utakuwa mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Watu walio na maisha ya chini, asante kwa kwenda kuwapandisha viwango vya juu vya maisha. Watajenga manyumba, watanunua magari, watasomesha watoto wao. Side glory come no die the plate rido like God sisti the star ire confide God me raiko saki pledo stile. Asante Bwana, walio wagonjwa Bwana umewagusa. Kuna watu waliokuwa na ugonjwa ulihitajika operation me stand glory constire the star. Bwana amewagusa, Bwana amewagusa, Bwana amewagusa.